Kukataa wafanyikazi wa umma asilimia 30 samahani ya mishahara yao kwa mradi wa kuwajengea nyumba, wakiongeza kuwa wakiongea wakiwa mjini Kakamega wakiongozwa na mwenyekiti wao Johnson Wabuti, wanadai kuwa walimu tayari wanatozwa ushuru mwingi na hawatakubali kukatwa pesa nyingine tena.
Hatuko tayari kulipia pesa yoyote kwenda kwa hii mradi ya nyumba, na sisi kama walimu hatujakaa na rais tumuulize kwamba tunataka nyumba. Walimu wamejenga nyumba zao, wale ambao hawajajenga wako mbioni, wanachukua loan, wanajenga nyumba zao. Na hii nyumba zenye serikali inataka kujenga labda ijengee watu wengine, lakini kama sisi walimu, sisi tuko na nyumba zetu, na mtu asikuze pesa yetu. Hatuwezi changia mradi ya nyumba kwa hii nchi. Pesa yetu ni kidogo, ndio sababu tunasema hivyo. Taxation is almost the deductions we have going to so many things back to government is almost half of our pay. Pesa yenye walimu wanabaki nayo, hata saa hii walimu ukilinganisha pay slip ya mwalimu na loans ambayo wako nayo, mwalimu anabaki na pesa kidogo sana. If a teacher is earning less than 10,000 shillings net salary, wengine hata they are earning 5,000, you want to take 3,000 out of it, baki na shilingi 2,000, unaishi namna gani?